Songe mbele, tuko huru, tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ikiwa imekupendeza sana siku ya leo, tumekutana tena hapa katika darasa letu huru, na hili darasa huru ni la mwisho wa mwezi. Wengi wanafahamu mwisho wa mwezi tunakutana na kitu gani. Jumapili ya mwisho wa mwezi tunakutana na mwanamke wa mwezi au nyota wa mwezi. Nyota huyu wa mwezi anakuwa ni mwanamke ambaye amethubutu, amefanya na ameweza. Ili kujua leo nani ni nyota wetu wa mwezi, hapo ulipo ndo mahali sahihi ulipotuni na kutazama. Hii ni Nyota ya Mwanamke, naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Niko hapa kukuletea mambo mazuri hususan kwa wale wote wadau wa maendeleo ya mwanamke. Karibu. Habari za leo?
Nzuri, karibu.
Asante. Habari ya mwaka mpya?
Mwaka mpya tunamshukuru Mungu tumeuona na tumeanza kufanya kazi.
Okay.
Tunajikabidhi mikononi mwa Mungu kwa baraka.
Kabisa.
Naamini kabisa tukiweka jitihada zetu na Mungu akatubariki tutafanikiwa.
Mambo yanakuwa mazuri. Amina. Hii ni Nyota ya Mwanamke, na leo alio mwezi huu, nasema Jumapili ya mwisho wa mwezi, aliyofanikiwa kuwa nyota wetu wa mwezi, ameshika nafasi ya wanawake wote kuwawakilisha kwamba yeye ni mwanamke, amethubutu, ameweza na anafanya na vinaonekana. Wangependa kufahamu unaitwa nani nyota wetu wa mwezi?
Mimi naitwa Winfrida Nnauye Kayanza.
Okay.
Professionally, Winfrida ni certified public accountant, lakini pia ni auditor, lakini pia ni mjasiriamali kama ambavyo mnaniona hapa kiwandani kwangu.
Okay. Okay. Okay.
Ni married na watoto wawili.
Okay, safi sana. Mungu ni mwema. Watoto wawili, lakini sisi familia za Kiafrika tunajikuta tunalea zaidi ya wawili.
Mwema sana. Ni kweli kabisa, mimi kwa biologically nimezaa watoto wawili, lakini kwa kulea mimi nina watoto wengine sita.
Tuna safari mpaka kufika leo kuanza kufungua kiwanda kama hichi, tunaona kinafanya kazi na product inaonekana ipo sokoni, na ninaweza kusema kwa mimi ambaye nimeshawahi kuiona product yako sokoni ikifanya vizuri ikanivutia kuja kusema hapana, huyu anastahili leo na yeye awe nyota wetu wa mwezi. Kuna mahali umeanzia mpaka kufikia hapa, kupitisha kule ulipotokea mpaka ulipo.
Mimi nilianzia kwenye ufugaji kwa sababu nina interest ya shamba, kwa hiyo nina shamba kubwa sana Kiwangwa Bagamoyo, na nililiweka kwa ajili ya ufugaji specifically.
Okay. Okay.
Nilikuwa na kuku wengi sana na bata wengi sana na turkey and every stuff.
Okay.
Umeona eh? Nilikuwa na kuku wa kienyeji karibu 2000.
Okay.
Katika ufugaji nikajikuta na changamoto nyingi sana. Changamoto ya kuibiwa, changamoto ya soko, changamoto ya utendaji tu, kwa sababu kosa kubwa lilokuwa nimelifanya ni kwamba ile project nimeifanya mbali na Dar es Salaam. Mimi naishi Ununio, Dar es Salaam, lakini project nimeifanya Kiwangwa Bagamoyo. Kwa hiyo ilikuwa inanihitaji kuwepo pale kila wakati ili project ifanye vizuri. Pinde tu ninapokuwa sipo, kuna wizi, kuna kutotunza mifugo vizuri, kuna magonjwa na changamoto nyingi sana. Nikajaribu siku moja kwenda na paroko wangu, paroko wa Mtakatifu Paulo wa Pili, Ununio.
Okay.
Kaambia baba paroko, mimi shambani kwangu hakufanyi vizuri. Akasema twende, labda kunahitaji kubarikiwa.
Okay.
Umeona?
Lazima tujiite mikononi kwanza.
Yes. Kwa hiyo nikatoka naye Ununio, nikaenda naye mpaka shambani, akaangalia shamba, akalipenda sana. Akakuta kweli kuko vizuri. Wakati tunarudi katika mazungumzo yetu akaniambia, lakini kwa nini usiadd value kwenye product zako? Kwa sababu changamoto kubwa pia, pamoja na kwamba shambani kuna changamoto za kiutendaji, lakini ukifanikiwa kupata product kuku, unakuja huku unakutana na changamoto ya soko.
Akaniambia, kwa nini usibadilishe uka add value katika product yako? Akaniambia, kwa nini usibadilishe ukapeleka kwenye sausage ili uachane na changamoto ya Soko.
soko.
At least ubaki na changamoto moja ya utendaji.
Moja.
Basi njiani tukaongea mengi sana, akaniambia mimi nitakuconnect na watu wa Peramio
Okay, kwenye sausage zenyewe kule.
Kwenye sausage zenyewe. Kwa hiyo chanzo hasa cha mimi kufikia hapa leo nikiwa na kiwanda hiki, siwezi kumwacha kumtaja Father Matthew.
Okay.
Nikaanza kufanya mchakato, nikaenda SIDO, nikasoma certificate yangu ya SIDO ile pale, nikafuzu.
Okay. Okay.
Watu wa SIDO wakanipa sapoti yote, wakaja wakanikagua. Lakini pia watu wa Peramio wakanipa kijana ambaye hakutokea Peramio by that time, alitokea kwa masista wa Mbinga, sababu Mbinga pia wanatengeneza sausage.
Okay.
Pamoja na kwamba watu wa Peramio ndio walitupa connection ya yule kijana, lakini by that time hakutokea Peramio Sausages, alitokea Mbinga Sausages. Tukakaa naye hapa miezi 6. Yeye ndio aliyenisaidia kuniongoza, nahitaji mashine gani, nahitaji mashine gani, nahitaji nini. Pamoja na watu wa SIDO na kuset up kiwanda, lakini mashine zote niliziagiza kutoka China baada ya kujua kwamba nahitaji mashine gani. Na sikuishia kwa huyo kijana tu, nilikuwa naingia sana kwenye Google, nikaanza kusoma sana kuhusu sausage, kuhusu marination, kuhusu spices, kuhusu types of sausages zote nikawa nazisoma kule na nikaelewa.
Okay.
Basi thanks God tukafanikiwa kuset kiwanda and here we are today.
Yeah.
Yes.
So nice. Hongera sana, ni umethubutu kufanya kitu kikubwa ambacho kwamba haikuwa ni rahisi wewe kufikiria mawazo makubwa kwa kiasi hicho, kwa sababu tumezoea baadhi ya wanawake biashara tunazozifanyaga. Ukipata pesa yako huwezi kufikiria vitu vikubwa vya namna hii. Kuna biashara ambazo tumezizoea sisi wanawake za kufikiria. Lakini mbali na mbeba maono wako kukuonyesha tupite hapa twende pale.
Ndio. Ndio.
Unawezaje kuizungumzia biashara yako sasa kwa hapa ulipo, ulipoanza, baada ya kuanza na hapa ulipo?
Kwa kweli toka nimeanza biashara naona inakwenda vizuri. Ukiangalia tu hata idadi ya wafanyakazi, wakati tunaanza biashara alikuwepo yule kijana ambaye ametoka Mbinga Sausages na mimi mwenyewe na kijana mwingine mmoja.
Okay.
Lakini sasa hivi unaona tuko katika timu ya watu watano. Na sometime tukiwa tuna production kubwa au order kubwa tunachukua even watu other staff kutoka sehemu pengine ili watusaidie katika kukunja, katika packaging, katika nini.
Kutoka mahali pengine.
Umeona? Lakini mara nyingi huwa tunafanya sisi wenyewe ambao tumesha grow kufikia watu watano, kutoka watu wawili mpaka watu watano. Hiyo ni aspect moja. Lakini naiangalia ukuaji katika terms ya clients.
Yeah.
Yeah. Nilianza na clients majirani, clients wa majumbani, clients wachache, lakini sasa hivi nimepanuka mpaka nina kwenye bars na restaurants na makampuni. Haina maana kwamba hakuna changamoto.
Zipo.
Changamoto ziko nyingi sana.
Na ili upate uhai lazima changamoto ziwepo.
Ziko.
Ukiona biashara inaenda bila changamoto haina uhai.
Yes. Kwa hiyo najiona nitakuwa nimejikabidhi mikononi mwa Mungu na ninajaribu kufanya biashara yangu so professionally ili nisiwe na kasoro yoyote, hata kama kuna marekebisho, kuna customer feedbacks, lakini ziwe positive feedback ziwe nyingi kuliko negative feedbacks.
Ushindani wa soko, kwa sababu sausage tunaona kuna makampuni mbalimbali, wengine wana export kutoka nje, ziko hapa nchini zinauzwa kwenye baadhi ya supermarkets na nini. Ushindani wa biashara hii ya sausage ukoje?
Upo mkubwa sana kwa sababu unapeleka kwa wateja, mtu anakuambia sisi tumeona tu sausage za Kenya. Umeona eh?
Mbona za Arusha?
Tumeona za Arusha. Lakini mimi naamini katika product yangu. Yaani no matter what, mtu yoyote anayefanikiwa kula sausage yangu, especially Frankfurters German beef choma sausage, lazima ataipenda na lazima atarudi.
Shida ni mtu kukubali kwanza kununua na kula, lakini wakisha kula wataambiana, and that's how mimi napata wateja wangu.
Okay.
Kwa mfano wewe dada mtangazaji, nitakupa leo sample.
Okay.
Umeona eh?
Mimi nashukuru, nitaenda kuonjea kwa niaba ya wewe mtazamaji, mimi nitakupa feedback. Mambo yakoje?
Yes. Naamini ukiila utanitangazia. Kwa hiyo mimi naenda kwa word of mouth.
Okay.
Word of mouth na testers nyingi sana. Lakini changamoto ya kupenya sokoni iko kubwa kwa sababu kuna makampuni makubwa tayari yameshajikita sokoni. Sisi wengine ni wadogo tunakuwa, lakini naamini na mimi nitakuwa Kwa kile ambacho Yes, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekwisha nipangia, najiona kabisa kwa sasa hivi nitaendelea kukipata, lakini nitakuwa tu mkubwa.
Kabisa. Kwenye nia mambo yanakuwa. Okay. Ni biashara kwanza umeanza takriban ya muda gani?
Biashara yangu mimi nilianza, ideas zimekuja 2018.
Okay.
Ideas mpaka nikatengeneza project proposal na kila kitu. Tukaanza, yule kijana wa Mbinga akaja hapa mwezi wa pili 2019. Umeona eh? Tukaanza kuseti kiwanda. Tukaanza kufanya initial production, testing ya production. Of course namshukuru Mungu sana, tena sana. Mimi sikutest sana product yangu kwa sababu unazijua sausage za Peramiho, unazijua sausage za Mbinga, unazijua sausage za Wajerumani.
Kwa kweli.
Yani the recipe is very delicious. Kwa hiyo sikutesti sana ili kuweza kupenya sokoni. Nilikuwa tu sikutaka kuwa copy and paste. I didn't want to be copy and paste, ya.
Tofauti kidogo ya.
Kwa hiyo nikaa najaribu kutofautisha na zile za wale wengine ili niwe tofauti, iwe green food in city. Usile kama zile za Mbinga, usile kama zile za Peramiho, kwa sababu walimu wetu kusema kweli wametoka kule. Kwa hiyo nilifanya testing kidogo, kwa hiyo mpaka mwezi wa tatu wa nne tukawa tumeweza kupata product ninayoitaka. Unfortunately ndio ikawa mwaka wa corona.
Oh. Lockdown ikaanza.
Lockdown zikaanza. Hivi ilikuwa ni 2020, 2019 corona.
Ilikuwa ya 2019 kwenda 2020.
Ndio 2019 ndio ilianza corona. Yes. Kwa hiyo na sisi pia tukawa kama vile ambavyo kuna lockdown na sisi yani tukawa tuna hiyo shock na nini na nini, kwa hiyo tuka almost acha production. Tukarudi tena 2020. Kwa ile 2020 ndio tukaanza almost full swing ya production. Kwa 2020, 2021, 2022.
Mambo yakazidi kuwa mazuri.
Yani tukazoea basi.
Tumeshaona changamoto zilizoko nyingi kwa ume maintain ndio soko kwa miaka 3 kwenda 4 sasa. Kabla hatujakwenda kwenye mapumziko mafupi, kwa kipindi cha miaka 3 kubwa ambalo unasema kama hii ilikuwa ni changamoto yangu kubwa, kwa ufupi sana, kwamba hii ni changamoto kubwa ambayo nimeingia kwenye game na nikakutana naye moja kwa moja kama naibeba kama changamoto.
Changamoto kubwa kama nilivyosema ni kuingia sokoni, kwa sababu kule tayari kuna giant sausage producers. Umeona eh?
Na wenye majina.
Na wenye majina of course, na hata mimi nawakubali. Umeona eh? Ni wakubwa zangu. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo ninajitahidi kuwa satisfy wa customers wangu, waikubali product yangu, waendelee kuitangaza, na ninaamini nitafika mbali. Kutoboa sokoni sio rahisi sana, lakini naamini nitafika tu. Na mpaka sasa hivi kwa sababu nimeshaweza kumaintain kiwanda changu kwa miaka 3, sijakufa, basi sitakufa.
Safi sana. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Leo tuko na nyota wetu wa mwezi ambaye amewezesha darasa hili huru kung'aa, na yeye ndo amekuwa ni malkia wetu. Anaitwa ni mwanamke jembe. Yeye ni jembe, amethubutu, ameweza na amefanya, na leo hii anakuletea mambo mazuri namna hii. Ukiona mwanamke amesimama mahali akathubutu kufanya kitu, ujue kwamba kuna nguvu ya uthubutu na ya kujiamini. Huwezi ukajiamini bila kuthubutu. Ndio unajiamini, ndio unajiamini, thubutu tuone. Leo hii mimi nitakwenda kukuonjea ladha, alafu nitakuja kukuambia mambo yakoje. Baki na mimi, tunaenda mapumziko mafupi. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Shule ya sekondari John Baptist iliyoshika nafasi ya 4 mkoa wa Dar es Salaam, nafasi 33 kitaifa, matokeo 2020, inatangaza nafasi ya masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Shule ni ya bweni na maadili na ufaulu mzuri. Zipo nafasi za kuhamia kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano. Shule ina michepuo ya science na arts, PCB, CBG, HKL, HGK, HGE, EKA, HGL, PCB na CBG. Shule ipo Boko Basiaya, Dar es Salaam. Interview zinafanyika kila Jumamosi shuleni. Preform 1 itaanza tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center, maduka yote na shuleni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754002700.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kumbuka leo tuko na nyota wetu wa mwezi. Mwezi unaweza kung'aa, mambo yanataradadi na kuwa mazuri kabisa, kuhakikisha kwamba kuna mwanamke amethubutu, anafanya na ameweza. Huyu nyota wetu wa mwezi leo ni WINFRIDA, tuko naye hapa. Unadhani ni nini hasa kinasababisha baadhi ya wanawake kuanzisha biashara zao na mwisho wa siku hazitoboi?
Mi naweza nikazungumzia kwamba kwanza kabisa mtu unapoanzisha biashara inatakiwa ufanye analysis ya biashara yako.
Okay.
Umeona eh? Unatakiwa ufanye analysis ya biashara yako. Unataka biashara yako iweje, iwe kubwa kiasi gani, soko lako liwe wapi, liende wapi na kadhalika. Kwa hiyo uijue tu kwanza biashara yako katika makaratasi kabla hujaianza.
Okay.
Umeona eh? Hicho ni kitu cha kwanza. Wengi tunaanzisha biashara kwa kusikia. Unasema tu na mimi natamani nianzishe. Lakini mimi pamoja na kwamba nilishauriwa, sikuanza hivyo hivyo. Nilifanya uchunguzi mkubwa sana. Nilisoma sana biashara yangu. Na ndio maana kama nimekuambia, nilikuwa Father Matthew alinishauri nianze na sausage za kuku, sababu ndio product nilikuwa nayo sokoni.
Ambao unayo sokoni.
Ndio product nilikuwa nayo shambani. Lakini mimi nikajiongeza, nika-analyze, je, nikifanya tu biashara za sausage za kuku peke yake, nitatoboa au nitakuwa na limitation ya soko au nitakuwa ni... Kwa hiyo nikajikuta sikufanya tu biashara ya kuku peke yake. Nikaingia na beef. Umeona eh? Kwa sababu walaji wengi pia ni walaji wa sausage za beef.
Beef,
Kwa hiyo nikaenda hivyo, nilisoma soko sana, nikasoma product yenyewe sana, nikagoogle sana, lakini pia nilifundishwa. Nilipata walimu, elimu.
Darasani elimu ulipata?
Sido alinifundisha, lakini nililetewa mwalimu kabisa kutoka katika wataalamu wa kutengeneza sausage. Umeona eh? Kwa pamoja na kwamba nilifanya analysis, lakini pia nilipata mafunzo ya kutosha. Ninaijua mimi mwenyewe biashara ya sausage inside out.
Okay.
Umeona hiyo moja. Lakini pili, wanawake wengi hatuna nidhamu ya pesa.
Okay.
Umeona eh?
Hatuheshimu pesa ili pesa ituheshimu.
Hatuheshimu pesa. Hatutofautishi kati ya pesa ya biashara na pesa yangu binafsi. Umeona eh? Mimi hapa hata vijana wangu wanajua. Any single cent ikija lazima ingie katika kitabu.
Sawa sawa.
Lazima warekodi. Tena most of the time sirekodi mimi.
Wow.
Wala sipokei mimi.
Washajua elimu ya biashara
Kabisa. Yani kuna mtu kabisa atapokea pesa kutoka kwa wateja, atapeleka kama ni benki, ataweka katika M-Pesa, na mimi nikiitaka ile pesa nitaitoa benki, lakini itaandikwa matumizi yote. Yani mali bila daftari inapotea bila habari.
kabisa.
Hatuna wengi nidhamu ya biashara.
Nidhamu ya pesa wanawake baadhi ya hawana.
Ya, hatuna kabisa. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu cha pili kikubwa ambacho kinaua biashara za wanawake wengi. Umeona eh? Kitu cha tatu ni ile affection na biashara yako. Sijui affection ni nini kwa Kiswahili, ni mapenzi, mapenzi ya dhati na biashara yako, kwamba nimeamua kufanya hii biashara, I love it, nina mahaba nayo no matter what I want.
Mapenzi.
Hata kama kuna challenges ngapi, mimi lazima nitajaribu kuzitatua zile challenges ili niendelee, sababu hakuna kitu rahisi duniani. Sasa unakuta wanawake wengi labda wanakata tamaa,
Na kudondoka kidogo tu unakata tamaa.
kidondoka kidogo anakata tamaa. Kwa hiyo mimi nadhani vitu vikubwa vitatu ni hivyo. Kwanza, kama nilivyosema, tufanye analysis ya kitu unachotaka kukifanya, jifunze, ukijue. Lakini pili, nidhamu ya pesa katika biashara. Lakini tatu, Uwe na mapenzi na ile biashara na uijue vizuri kabisa, ujue nini kinaendelea.
Mapenzi na hicho unachokifanya. Mm. Okay, ndio unafanya biashara hii na inafanya vizuri kuanzia umeanza mwaka wa tatu enda wa nne sasa. Ni nani aina ngapi ya product ambazo unafanya?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Main core business yangu ambayo nilianza nayo kutokana na ushauri wa father ilikuwa ni chicken sausages.
Yeah.
Lakini baada ya muda tu ile ndani ya wiki, baada ya kuliona soko linaendaje, nikaenda katika Frankfurters, German sausages, beef choma, na kutokana na ushauri wa wateja beef choma nikazi expand mara mbili, beef choma pilipili na beef choma bila pilipili, kwa sababu wateja walinishauri tunaomba za pilipili, tunaomba za pilipili.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo so far nina chicken sausages,
Okay. Okay.
nina chicken Vienna, nina beef choma pilipili, nina beef choma bila pilipili, nina beef salami ambayo ni yale makubwa kama makubwa kama ya peramio.
Okay. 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 Kama ya peramio yale.
Then nina beef boerewors yale ya duara ambazo wanaita mtura Kiswahili.
Okay. Okay. Okay, sawa.
Nina chicken burger patties zile za kutengenezea burger, na nina chicken burger na beef burger patties.
Okay. Ndio. Okay.
So far nina product kama 7 8.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kila mteja anaweza akachagua anachokitaka kutokana na oda zake.
Anataka kukaa wapi?
Unajua biashara yoyote ili uweze kufanikiwa unatakiwa uanze mdogo.
Mm. Mm. Okay.
Huwezi tu ukaenda sokoni mkubwa, hulijui soko, hujui ushindani, hujui challenges, hujui nini, yani hujui chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilianza mdogo with purpose.
Mm. Okay.
Nataka nikue, nitoke katika small scale kama mnavyoona sasa hivi, niende katika medium scale.
Mm. Okay.
Yeah. Na biashara yoyote au ina vision na mission zake.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimejiwekea strategies katika steps.
Kabisa.
Nimejiwekea mwaka huu katika strategies ambazo nikiziweza kuzitimiza, nataka nitoke katika small scale niende katika medium scale.
Mm. Mm. Okay.
Naweza nikakaa katika medium scale labda kwa miaka 5 ambayo nitakuwa nimeshatimiza miaka 8.
Mm.
Baada ya hapo niende katika large scale.
Mimi binafsi yangu nakuona katika large scale, though wewe unaweza kujiona katika medium, lakini binafsi yangu nakuona pakubwa.
Mimi najiona kwenye small bado. Nashukuru sana kunipa moyo kwamba unaniona niko katika large scale.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa sababu nyinyi ndio mnaoniona.
Mm.
Mimi ninajiona mdogo, lakini nyinyi wengine mnaoniona mnaniona mkubwa.
Mm.
Nashukuru sana kwa kunipa moyo.
Mm. Unafanya vitu vizuri, lakini katika familia yako umefikiria labda kumrithisha mmoja kati ya watoto wako hichi unachokifanya akakiendelea? Kuna siku labda mama umri unakwenda, kuna siku utakuwa umechoka mwili, umezeeka, Unataka sasa ukae pembeni, wewe unakuwa unaangalia the product, eh? Ofisi inaendaje, vijana wanakuja na umewahi kufikiria labda mmoja kati ya watoto wako labda mwachie hichi unachokifanya na akifanye kwa moyo kama unavyokifanya wewe?
Nilianza na mwalimu wangu, lazima nimtaje jina ili watu wamjue, anaitwa Diti Kiponera, yeye yuko Mbinga Sausages.
Mm. Okay. Okay.
Lakini nilianza pia na mtoto wangu.
Okay.
Umeniuliza familia yangu iko kubwa kiasi gani, nikakwambia nimezaa watoto wawili, lakini nalea watoto 6.
Mm. Mm. Mm.
Katika wale watoto 6 nikutajia watoto wa marehemu mdogo wangu watatu, lakini nina watoto wa wifi zangu wawili ambao nimewachukua wakiwa wadogo.
Mm. Okay. Mm.
Lakini pia nina mtoto mmoja wa 6, ni mtoto yatima ambaye nilimchukua Yatima Center, yeye keshaoa, keshakuwa daktari.
Okay. Wow.
Yes, anafanya kazi Gairo. Kwa hao ni watoto wangu 6. Sasa katika watoto wa wifi zangu mmoja ndio niko naye kiwandani. Bahati mbaya leo hayuko.
Wow.
Kwa hiyo huyo kila siku ndio namuona kama ndio mkono wangu wa kulia.
Okay.
Hata nikicollapse au nikiumwa au nikashindwa kufanya kazi for any reasons, yeye ndio mkono wangu wa kulia.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Lakini katika hao watoto wangu wawili wa Canada, mmoja yuko Canada, mmoja yuko hapa Tanzania bado anasoma, ni binti bado anasoma.
Okay. Okay. Mm.
Yule wa Canada pia ana aspiration sana ya kufanya biashara. Kwa hiyo ikitokea Mungu akamjalia akamaliza masomo yake, watakuja hapa kukaa na cousin brother wake, wataendeleza biashara.
Okay. Mm. Mm.
Wow, kwa tumepanda tayari mbegu nzuri ambayo hatuna wasiwasi kwamba kwa wewe mtazamaji ambao unatazama sasa hivi ukasema jamani, sasa mama, kuna wakati mwili unachoka, eh? Umri unaenda unachoka mama, sasa mimi sasa kila siku naanza mgongo, magonjwa yetu ya watu wazima. Taanza mgongo, taanza kiuno, tani kuna siku nataka ukae pembeni. Sasa tutapata the test. Mama amekaa tutapata the test. Kumbe tayari kuna watu wameandaliwa kupata the test. Test ile ile kwa ubora ule ule.
Yeye ndo production manager, yeye ndo ana run mashine na yeye huyo mwingine ana run mashine kwa sababu hayuko leo hapa, lakini kijana ana run machine, lakini akiwepo anafanya kazi zote.
Okay.
Anajua hesabu zote, anajua customers wote, anajua each and everything. Umeona eh? Kwa hiyo hata ikitokea kitandani Mungu leo ameamua kunipenda zaidi, yeye atajua wapi pa kuendeleza.
Okay. Kuna mtu anakutazama wakati huu anataka naye aje feel the test. Anakutafutaje, anakupata wapi? Kuna mwingine anapenda labda na mimi nataka nije nifundishwe kwa ujuzi, nimepita SIDO, lakini kuna nataka nikaende kwenye reality, kwenye kiwanda nikajitolea au nika nini na mimi nione ni share experience mambo yanafanyika vipi. Na mwingine anataka tu mimi nataka ile sausage tamu na mimi nikaionje leo ladha yake ninaipataje? Mimi nataka kwenye supermarket yangu na mimi supermarket nataka na mimi nisambaziwe hii product na kupataje?
Nashukuru. Mimi kiwanda kiko Ununio.
Okay.
Karibu na Ununio mwisho.
Okay.
Na mtu yote akitaka kunipata, tuko kwenye WhatsApp 0713 240075, lakini pia tuko katika Instagram Green Food Sausages in City.
Okay.
Na wateja wetu wako wengi wa aina mbalimbali. Kuna wateja wetu ambao wako kwenye bars and restaurants.
Yeah.
Kuna supermarkets and mini supermarkets. Lakini pia sisi tunafanya deliveries. Mtu anatupigia katika simu yetu, anaweka oda katika simu yangu ambayo nimeitaja 0713 240075. We do the deliveries. Kwa watu wanaotaka kuchukua na kufanya maandalizi wao wenyewe, duka letu kubwa kwanza kabisa customer wetu mkubwa ni Ankole Butcher, yuko pale Mlimani City, opposite ya Mlimani City, Ankole anapatikana.
Okay.
Lakini pia tuko kwenye supermarkets kama Mkwabi Supermarkets, Mkwabi Tanga, Mkwabi Mbezi, Mkwabi Mikocheni pia tuko. Lakini pia tuko kwenye mini supermarkets nyingi sana ambazo sio rahisi kuzitaja.
Ni vizuri akipata namba ya simu unamwambia eneo gani, fika mahali fulani tunakupata.
Yes, mini supermarkets nyingi sana, lakini kwenye bars and restaurants, bar nyingi za Sinza kama vile Gentleman's, kama vile Astos iko Kao, iko Mikocheni, Kitambaa Cheupe tuko pale, Meda tuko pale.
Okay. Okay. Okay.
Tuko kwenye hizo bar.
Okay, mimi nikushukuru sana dada Winfrida kwa kushiriki na sisi leo. Umekuwa ni nyota yetu wa mwezi, umeng'ara, umeng'ara, alafu umeng'ara tena. Shukrani sana kwa wakati wako.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Okay. Mtazamaji, pasina shaka mimi nishajipatia ya kwangu kama unavyoiona hapa Green Food. Mambo ni mazuri namna hii. Mimi leo naenda kuonja ladha. Nikishaonja ladha, wewe nitafute katika namba yangu naiona ina display kwenye runinga yako hapo. Nitakwambia the test ikoje. Hii ni Nyota ya Mwanamke, naitwa Eve Anton Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Till next time, bye bye. Tukale sausage.